Kambi ya WCB Wasafi Classic Baby iliyoko chini ya CEO mtaalam mkongwe kabisa, mtu anayejua vema kabisa biashara ya muziki wa Bongo Flava, Diamond Platnumz, imeng'aa vibaya mno kwa sababu on trending saizi kinachosumbua ni Wasafi. Sasa kitendo cha ngoma mbili kutrend YouTube kwa maana ya ngoma ya Mbosso ambayo inaitwa Amepotea, ambayo ina jumla ya watazamaji zaidi ya milioni 2.2 katika mtandao wa YouTube ndani tu ya siku hizo 13, wakati Zuchu yeye pia ndani ya wiki 3 akiwa na watazamaji milioni 5.4, na namba 1 ni Mbosso, namba 2 ni Zuchu on trending. Katika nyimbo 20 zinazo trend YouTube, namba 1 ni ya Mbosso Amepotea, namba 2 ni video ya Zuchu Utaniua ambayo Diamond Platnumz mwenyewe yupo mle. Akaandikaje? Akasema sasa, akatamba kidogo hapa, ndio maana sipendagi Wasafi watoe nyimbo, maana wakitoa ndio yanakuwa haya sasa, kwa maana ya kwamba yanakuwa hayo ya kuongoza. So hii ni moja kati ya jumbe ambazo zinaonyesha kabisa mwamba anatamba, anajivunia na anafurahia wasanii wake kufanya vizuri kabisa. Of course nyimbo ya Mbosso ni miongoni mwa nyimbo ambazo zimefanya poa sana. Amepotea ni watu wengi wamefanya challenge, lakini pia watu wengi wamevutiwa na uandishi. Kumbukwe Mbosso ni miongoni mwa vijana wachache sana ambao nyimbo zake huwa zinapendwa na watu wazima. Mashabiki zake asilimia kubwa ni watu wazima. Mama Dangote mwenyewe amewahi kuthibitisha mara nyingi sana kwamba yeye msanii wake bora na msanii wake pendwa kabisa ni Mbosso Khan, ndiye ambaye amekuwa shabiki yake kindakindaki. So nini maoni yako kwa kauli hii ya Diamond Platnumz kwamba hapendagi WCB watoe nyimbo kwa sababu wanawaburuza wasanii wengine? Na mara nyingi alishawahi kuzungumza kwamba ukiangalia, mimi naangaliaga top 10 ile, ukiangalia hata nimuone Harmonize, nimuone Rayvanny, nimuone nani, yote naona kabisa ni product ama ni mazao ya WCB. Maoni yako ni nini? Acha comment hapo. Usisahau kutufollow Instagram Hatua TV, Facebook page yetu ni Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.